Kuletea ufunuo, unabii, maarifa ya Mungu na nabii wa ishara Tanzania. Karibu.
Naam, Shalom Tanzania, ni nabii wa ishara Tanzania, nabii anayefunua mambo ya taifa pamoja na mataifa na watu. Na ni siku njema kabisa hii siku ya Alhamis ambayo Mungu ametujalia tarehe 27. Ni siku ya pili baada ya makamu wa rais kuweza ku resign, kujiuzuru, na nimeona vema kabisa kwa watu makini, wasomi wasiotaka mambo ya uongo uongo, niweze kuja na mimi kuthibitisha mambo niliyoyasema, ili wale ambao wamezoea nabii za uongo waweze kuona ukweli wa mambo. Kumbuka, nabii wa ishara anakuonyesha siku ametabiri kupitia mtandao wenyewe, hakuna kutoa video pembeni. Tunachukua video halisi pale ambapo tumetoa siku imepostiwa, iwe ni kwenye Facebook, iwe ni kwenye YouTube, ili uone wewe ambaye ulikuwa hujaona. Na hii ni kwa sababu watu wangu wamenipigia simu sana kwamba unabii umetimia. Mmoja akasema kama ungekuwa ndio manabii wale wanaopenda kiki, naona saizi ingekuwa hapatoshi, kwa sababu wewe umekuwa ukifunua. Wanadai kwamba wamesikia wengine wakisema tu, sijui kuna vikao usiku wa manane, mimi sielewi ni kina nani. Mwingine anasema, mwingine akasema kuna giza, hata sijawasikia watu wenyewe ni kina nani walisema hivyo. Nikamwambia sasa, ukiambua kuna giza unajua kuna giza la nini? Haieleweki. Akasema ndio maana hatuelewi, lakini mbona unabii wako umefunua wazi? Nikamwambia Mungu katika kitabu cha Mathayo 23:34 alikuwa na maana kusema nitatuma manabii na wenye hekima na waandishi, kwa maana ya kwamba nabii anapotabiri lazima awepo mwenye hekima kutafsiri ulichokisema pale pale, ili kikitokea usiwe ubabaishaji. Narudia, mfano unaposema kuna giza, lazima awepo mtafsiri kwa kipindi hiki, hilo giza litakuwa linahusu nini, ili unabii usiwe unabii hafifu, unabii usio na viwango. Kwa maana yani, ina maana hata mtu akirupuka akisema tu naona giza Tanzania, kwa hiyo naye atakuwa ametabiri. Ili kutofautisha nabii wa kweli na nabii wa mchongo, ni mtu anapofunua jambo wazi na kulisema ili liko hivi. Sijui jumba linaanguka, sijui hakuna cha jumba kuanguka. Inatakiwa useme kabisa nini jumba kuanguka ndio nini. Kwa sababu wewe unaposema jumba linaanguka, alafu mtu mwingine akamwona akasema rais labda anaondolewa madarakani, wewe mwenye jumba la kuanguka nani atakaye kuthamini? Sasa atakuwa na wewe mpuuzi mmoja tu ambao umetabiri vitu vya kijinga. Ataonekana huyu aliyesema rais anaondoka madarakani, alafu rais akaondoka kweli, huyu ndio nabii anaona. Leo nakuletea wazi kila nukta ambayo nimeisema, huku nikikuonyesha na tarehe ndani ya mtandao wenyewe. Sikutolei mavideo video ya pembeni, moja kwa moja uone jinsi nilivyozungumza juu ya makamu huyu ambaye amepatwa na hili mapema kabisa, ili siku nyingine uweze kujua nabii wa ishara ni nani. Wewe uliye mgeni, wale wenyeji wamesha ni nani sana, wametuma nani sana, lakini wewe mgeni ili uelewe. Lakini pili, hebu follow ili uwe unapata matangazo notification zinapokuja. Wewe usiotaka udanganyifu, uongo uongo na utapeli, follow hii page, itakusaidia sana, utajiepusha na allergy za kudanganywa danganywa. Nabii wa Ishara Tanzania, twende kwenye video na unabii wenyewe kuhusu habari ya makamu wa rais kujiuzuru. Mungu akubariki sana. Twende kwenye video. Kwa wale ambao wamefuatilia matukio ya unabii ya kila mwezi, unaweza ukaifahamu hii picha na unaiona hii imerushwa wiki 3 zilizopita. Unaweza ukaiona hapa eh? Wow. Sasa uwe makini ili kujua unabii umetoka wakati gani. Unaona? Moja kwa moja tuko kwenye mtandao wenyewe. Unaona? Tuko kwenye screen yetu hapa. Screen yetu hii hapa. Unaona hiyo? Julai inasema Julai ngapi? 31. Ndio siku ambayo nimerusha hicho kipindi. Hii imeandika kabisa Julai 31. Umeona hapo 3 weeks ago. Tuko pamoja eh? Yeah, hii mpaka hata ambaye hana ufahamu kuhusu mambo ya unabii anajua kweli huu ni unabii. Angalia hapo. Unaona nimemtoa huyu nani huyu? Huyu nani huyu? Mmemwona ni huyu? Umeona huyu? Nchimbi.
Sasa ili ujue sibahatishi, kwa nini mwezi huu nimemtoa na picha na nikarudia rudia. Angalia huyu hapa tena, huyu nani? Nchimbi. Chini yake nimeweka nini? Chama cha Mapinduzi. Twende tukasikilize maneno niliyotumia ili ujue this is a prophetic accurate center. This is a prophetic accurate center. Hiki ndio kituo cha unabii sahihi. Twende sasa ukaangalie nini nilikisema. Haya.
Maarifa ya Mungu na Nabii wa Ishara Tanzania.
Umeona hiyo?
Karibu.
Mnaotutazama kutoka nchini Tanzania na mataifa mbalimbali, leo katika kipindi chetu tunawakaribisha katika kipindi cha unabii wa mwezi. Unatutazama katika huduma ya Lango la Baraka iliyoko Mbezi jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni mtangazaji wako Margaret Petro kutoka ofisi ya Nabii wa Ishara Tanzania.
Hii hapa. Umeona?
Leo katika studio zetu tuko na mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania. Baba, karibu.
Asante sana na Mungu abariki sana. Nimepata nafasi leo kuwepo katika studio. Haya. Kama unaangalia vizuri
Ya ofisi zetu za Nabii wa Ishara Tanzania na watangazaji wangu hapa.
utaona neno hili.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kukutana nao na nawakaribisha kabisa.
Angalia neno hili. Angalia hili neno hapa. Unabii wa mwezi wa 8. Kumbuka tarehe 31 mwezi wa 7 ilikuwa. Niliandika nini hapa? CCM na Chadema watapatwa na huzuni hii. Imetajwa ndani. Huzuni ya kwanza kwenye upande wa Chadema nafikiri mmeona bado anasumbuliwa Tundu Lissu. Sasa na hatujamaliza mwezi, leo ni tarehe 27. Angalia sasa. Sasa twende tukaangalie swala la Nchimbi ambalo nimelizungumzia mara mbili kwenye video hiyo hiyo moja, ndio maana nikaikata hii video, nilikata alafu nikaitoa upande wa pili.
Katika studio zetu leo niko na mtangazaji mwenzangu. Naam, na wasalimu katika jina la Yesu watazamaji wetu, napenda sana kuwakaribisha katika studio yetu Lango la Baraka, Dar es Salaam hapa.
Sasa nimekwambia ninakupa vitu vilivyonyooka vya kinabii, sio vya uchwara uchwara.
Mimi ni mtangazaji wenu Sister Catherine Cuthbert, niko na mtumishi wetu wa Mungu, tunakukaribisha mtumishi wetu.
Sasa twende ukaangalie ni maneno gani wakati ninatabiri nimesema juu ya makamu wa rais.
Asante sana.
Thank you.
Baba Nabii, Nabii wa Bwana, watu watarajia nini mwezi huu wa 8 kwa taifa?
Ndio. Asante sana. Mwezi wa 8 ambao ndio unakwenda kuanza leo, naona tarehe 30 nadhani.
Ndiyo baba.
Tunakwenda sasa kukutana na mambo makubwa, kama sio 30 na 30 nadhani.
Yote sawa.
30. Asante sana.
Kama ulivyoona ni 31 pale.
Na kujibu swali hilo ni kwamba mwezi huu ni mwezi wa mwezi wa mgongano wa giza na nuru katika mambo ya kiroho, lakini ni mwezi
Mgongano wa giza na nuru.
unaokaribia mapambazuko katika tafsiri ya kiroho. Na kwa sababu mimi ni nabii wa taifa hili, lazima niseme mambo yaliyonyooka yasiyo na ubabaishaji, ili kujitofautisha na manabii wababaishaji wanaoleta habari za ubabaishaji.
Right? Yes.
Kwa hiyo haya ninayosema ndiyo yatakayotokea na yatakayo mengine kunusurika kutokea ikiwa Mungu atayanusuru yasitokee.
Yes. Thank you. Wow.
Katika taifa, mwezi huu wa 8, taifa litakuwa limeungana dhidi ya uovu. Yaani taifa litakuwa ni kama linapambana kumtoa muovu au kumpinga muovu au kumtupilia mbali muovu ama waovu. Kwa hiyo taifa litaletwa pamoja, afu watakuwa katika umoja wao wanapinga uovu fulani na kukataa waovu fulani kwa pamoja, kwa nguvu nyingi sana. Ina maana kwamba mwezi huu ni waonee huruma sana wale ambao wanalipwa kuwa kwenye nani kazi moja ambayo ime trend sana kipindi hiki, wanaitwa machawa. Na waonee huruma mwezi huu machawa watapata shida, kwa sababu watakuwa kila ukijaribu kutetea upande wa uovu unashambuliwa kama vile yani kama vile yani wewe ni takataka hivi, unaoenda kuvutana kuhusu masuala ya haki na udhalimu. Na kwa sababu ni majira ya kwanza ya mwezi wa 9 kwa majira makuu, maana yake na maana kuna nafasi za viongozi wataondolewa na kuwekwa wengine.
Unasikia?
Ile unabii niliotoa mwaka wa viti kubaki wazi utaanza kutimia kuanzia mwezi wa 8.
Unasikia?
Hautakamilika, lakini kuanzia mwezi wa 8 utaanza kutimia.
Jamani, hivi mnasikia unabii ulivyonyooka?
Utasikia habari
Hapo hakuna cha nyumba inaanguka, hapo hakuna cha naona giza, hapo hakuna cha siku na mlima unatikisika. Yaani uhuni wote hapo hakuna. Hebu sikiliza tena vizuri. Mimi sijui kwa nini mnaletewa vitu makini sana. Yaani mnaletewa vitu makini alafu watu mmezoea kudanganywa, mnapenda uongo uongo. Sasa angalia hapo, mtu anafunua wazi kila kitu. Angalia.
Mvutano hivi kama mpambano hivi unaoenda kuvutana kuhusu masuala ya mamlaka.
Mtu anakuambia kabisa ni mwezi huu.
Na kwa sababu ni majira ya kwanza ya mwezi wa 9, wa majira makuu, maana yake na maana kuna nafasi za viongozi wataondolewa na kuwekwa wengine.
Mambo kwa data. Mambo kwa data.
Ile unabii niliotoa mwaka wa viti kubaki wazi utaanza kutimia kuanzia mwezi wa 8.
Hapo nimenukuu unabii wa mwezi wa kwanza kwamba viti vinakwenda kuwa wazi mwaka huu.
Hautakamilika, lakini kuanzia mwezi wa 8 utaanza kutimia. Utasikia habari za labda kutolewa watu kwenye viti vyao na wengine kufariki kabisa.
Nini kimefichwa hapo? Hamna kitu kimejificha, kila kitu kwa wazi. Aha.
Yaani kuna watu watakuwa wanatolewa kwenye viti vyao na wengine kufariki, kutolewa kwenye viti na kufariki.
Nasikia?
Ndio kitakachotokea hiki.
Maona?
Taarifa za huzuni kuhusu kiongozi kupoteza nafasi ndio nimesema kwa ghafla, kwa kifo ama
Unasikia? Listen, sikiliza vizuri.
vyao na wengine kufariki kabisa.
Sikilizeni vizuri.
Yaani kuna watu watakuwa wanatolewa kwenye viti vyao na wengine kufariki, kutolewa kwenye viti na kufariki. Ndio kitakachotokea hiki.
Angalia taarifa nyingine.
Taarifa za huzuni kuhusu kiongozi kupoteza nafasi ndio nimesema kwa ghafla, kwa kifo ama kutolewa kwenye nafasi.
Umeona? Kwa ghafla. Umeona?
Mambo mawili. Watu wasiojua neno kifo maana yake ni kutokuwepo katika mahala fulani. Kwa hiyo ndio maana nasema kifo au kutolewa kwenye nafasi, kwa sababu kifo huwa kinathibitishwa na namba yake na kutolewa kwenye nafasi. Hili la safari linalenga zaidi kuwatoa watu kwenye nafasi zao na kuwafanya waondoke wasiwepo.
Unasikia? Umesikia?
Sijui tuko pamoja.
Kuna ubabaishaji wote hapo.
Kwa hiyo viongozi wanaojua ni viongozi walioko katika madaraka wanatakiwa waombe wale ambao wataguswa na unabii huu kuondoka katika nafasi zao.
Unaweza ukasema eti hapo hujui kama ni unabii halisi unatoka hapo. Viongozi.
Pengine hata dalili wengine watakuwa wameshaziona. Na matukio ya moto yatazuka zaidi ya mkoa zaidi ya, pengine hata dalili wengine watakuwa wameshaziona. Na wakati anazuka matukio ya moto, utakuwepo pia kutenguliwa kwa viongozi na kuwekwa viongozi wengine.
Kutenguliwa kwa viongozi. Wasikia hiyo?
Hayo ndio itatrend sana. Lakini kiongozi mmoja wa juu kabisa wa CCM atatengenezewa tuhuma kama vile za kesi, ingawa inaonekana ni kesi na ushindi.
Wasikia? Wasikia? Unasikia?
Yaani atatengenezewa tuhuma, ni kiongozi wa juu sana kwenye nchi, wa juu sana, sio rais, lakini ni mtu ambaye yuko miongoni mwa wanaotenda kazi na rais.
Unasikia? Hapo picha nimeiweka na umeiona. Hapo ilikuwa nimeweka picha yake ili uione. Kuepuka tu kutaja jina.
Ni kiongozi wa juu mwenye jina kubwa.
Anatenda kazi na rais, umeona?
Ataingia kwenye tuhuma, watamtuhumu, watakuwa wanamtuhumu na mtasikia habari zake za kutuhumiwa na atatrend kwa kutuhumiwa tuhumiwa.
Aha. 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 Je, aya, je, hamjasikia?
Lakini wakati huo anatuhumiwa, atakuwa anathibitishwa
Je, hapo kuna kitu kinajificha? Kuna kilichojificha hapo? Mnashindwa kuelewa Mungu ana nabii wake katika nchi. Yaani kuna kitu kimefichwa hapo. Kila kitu kiko wazi. Yaani umeambiwa kwanza, kama uelewi, umeambiwa hatua ya kwanza kutakuwepo na watu kupoteza nafasi. Pili ukasikia kutenguliwa. La tatu linakuja kwamba kiongozi kabisa wa chama kinatajwa, alafu ikatajwa la nne ni miongoni mwa nafasi watendakazi wa juu kabisa pamoja na nani? Na kiongozi. Kuna kitu kimefichika hapo. Unashindwa kuelewa. Alafu umewekewa na picha. Unashindwa kuelewa. Utasema kuna nabii wa ishara ana kitu anaficha ficha au kuna kitu ambacho hajui. Listen you people.
kwa nguvu kwamba yeye ndiye anafaa.
Sikilizeni. Mungu yupo.
Amina. Amina.
Kwa hiyo inaonekana tuhuma za kutuhumiwa, na ndio inayosema kwamba waovu watakuwa wakimtuhumu, alafu wenye haki watakuwa wakimpa nguvu ili kuonekana yeye ni mshindi. Katika majira hayo, naomba huyu kiongozi mkuu kabisa ajihadhari sana na vyakula anavyokula na maeneo anayotembea, kwa sababu ni majira ya hatari ambapo mtu anaweza akatengenezewa tatizo la ugonjwa, tatizo la ugonjwa ghafla, watu wakasikia mtu ghafla anaumwa na akapatwa na tatizo.
Umeona? Aha. Bahati nzuri amejitoa haraka. Unasikia?
Amina.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Kwa sababu huyu kiongozi ninayemsema yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi na ni mkubwa wa juu, na Chama cha Mapinduzi kitapatwa na matukio haya kwa pamoja.
Unasikia? Aha. Aha. Aha.
Kitafiwa ghafla, Chama cha Mapinduzi kitakuwa na msiba wa ghafla, na kitakuwa na watu wanaoondolewa katika nafasi za juu.
Aha. Aha.
Amina.
Hicho Chama cha Mapinduzi kitapatwa na hali hiyo.
Haya, twende. Hapo kuna kitu unaweza ukasema nabii wa ishara anakuwa hajui. Kwamba kuna kubahatisha hapo. Si ndio tarehe 31 na ninazungumzia habari ya mwezi wa 8.
Sinazungumzia habari za mwezi wa nane, unabii wa mwezi wa nane huu. You guys bado hamjaelewa kwamba yuko nabii ambaye ukitaka ujue mambo yako kisahihi, huyo ndio unapaswa umjue. Sasa wewe unaendaje kwa nabii ambaye anakuambia naona giza giza, naona kama vile nyumba inaanguka hivi, alafu mwanze kumenyana sasa kutafsiri giza giza ni nini, nyumba kuanguka ni nini, sijui naona kikao, naona. Go straight. Go straight. Alafu nakurupuka unakuja na tudanganya hapo kwamba hey, alitabiri nini? Giza giza ndio inamaanisha kutolewa kwenye madaraka. Giza giza ndio inamaanisha kutenguliwa. Nyumba kuanguka ndio kutenguliwa. Acheni kudanganya watu bwana. Acheni kudanganya watu. Yupo nabii wa Bwana halisi, yupo nabii wa Bwana halisi. Na mimi nitakwenda na nyinyi mpaka mnyooke. Wote mrudi kwenye mstari namna hii. Mkitaka mnitafute niwafundishe kwamba kazi ya nabii ni kazi halisi, ni kazi ambayo ni taaluma ambayo zamani walikuwa wanasoma kabisa. Wanaenda chuo, chuo cha manabii na mnajua. Na mimi sasa nina chuo na na kitabu kabisa, yani na kitabu. I have the book. Sijui eh? I have the book. Sitabiri kwa kubahatisha. Mnaiona hii? Unaona hichi kitabu? Nakiona? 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 Kimeandikwaje hiki? Chuo Kikuu cha Unabii na Hekima za Mungu Tanzania. Unaona? Chini ya mtumishi wa Mungu. Umeona picha hiyo? Kuna kubabaisha hapa. Unaona hii? Nabii wa Ishara Tanzania. Umeona hiyo? Okay? Can you see? Alafu mtu una akili zako, msomi mzuri mzuri, unatafuta nabii wa kukwambia mambo yako, unatafuta makanjanja baada ya kutafuta nabii ambaye na yeye ni msomi kama wewe ulivyo na yani viongozi walipaswa watafute manabii ambao wako vizuri, yani wapo katika uwezo wa kweli wa Mungu. Hii hapa. This is Nabii wa Ishara Tanzania. Si hapa. Si unanielewa? Buku hii hapa. Wana wa chuo cha nabii. Nashukuru Mungu nimepata mmoja kuwa ni mwanafunzi. Sasa wengine wanaogopa gharama. Na gharama lazima ziwatoke. Unafikiri kutabiri uongo na kwenda kufikia viwango vya kutabiri ukweli, unafikiri ni kazi ndogo? Kukuweka mpaka ufike mahali ujue kila kitu kinavyokwenda kwenye maisha ya watu na maisha ya taifa na mataifa mengine. Na nadhani mlifuatilia, mliona pale nilizungumza kwamba katika mataifa kutatokea vifo, nafikiri tetemeko maona likasema kutatokea uharibifu. Nadhani hii video inaenda kaifuatilie. Lakini follow, follow, follow kwa wingi. Follow kila unapoangalia video hapa ninaposema, shuka hapo chini follow, ili kila wakati ikujilie taarifa uipate. Acha kudanganywa na makanjanja. Fuatilia hii alafu uwe unafuatilia na wale wengine ili uelewe ninachokuambia kwamba hakuna ukanjanja utakaotakiwa kusimama tena sasa hivi. Ukweli utabaki kuwa ni ukweli. Yes, let's go. Twende ukasikilize tena, nimesisitiza zaidi hapo mbele.
TV inakuletea Ufunuo, unabii, maarifa ya Mungu na nabii wa ishara Tanzania.
Haya, na hapo utasema hujaelewa. Hapo utasema hujaelewa.
Karibu.
Amefunua kuhusu hatima ya nani?
Tunaye mtumishi wa Mungu, tutaendelea kuuliza maswali machache hapa.
Ya Nchimbi. Sasa
Vipi kuhusu majina yatakayoguswa na unabii wa mwezi?
Majina yatakayoguswa kwenye unabii wa mwezi utafuatilia haya niliyokuwa nimeshayasema.
hebu angalia.
Miongoni mwa watu ambao wakiwa wanaumwa mahututi ndio miongoni mwa watu wengine wanakwenda kufariki.
Na kuna kitu utakuwa uelewi hapo. Haya, angalia sasa chini ya hayo
Amina.
Yaani
maandishi ni hapa, hii hapa.
haya majina sio wote nimesema. Miongoni mwa watu wanaokwenda kufariki huo mwezi, kwa sababu kufariki ni maisha.
Unakumbuka tarehe yetu? Tarehe yetu unaikumbuka?
Yaani watakuwemo watu wa AJS, ni guarantee.
Tarehe 31 Julai. Hii hapa. Unaikumbuka nilikumulikia pale Julai 31, ndio hii video hapa.
Wa ghafla ghafla na kupata matukio ya kiafya, baadhi yao ni watu wa CLU.
Ndio hii hapa. Ile nikumulikia pale, ndio hii hapa. Right?
Sio wote nimesema, ila utasikia hao wakiwa wanaandama na hayo mambo kesi za kwenye makazi, masingiziano na matatizo mbalimbali kwenye kazi zao, EWN
Unaona? Kuna mtu amecomment vizuri sana, umeona hapa? Anaitwa Elizabeth nani sijui wa wapi huyu. Mwenyezi Mungu azidi kukutunza nabii wa ishara Mungu sijui nini, akaendelea. Okay? Sasa hapa je, pana fumbo lolote?
wakiambatana na AKS kuhusu nafasi zao.
Hebu tuangalie nilichosema.
Wapenzi wetu watazamaji mnaoendelea kutufuatilia kutoka katika studio zetu za Nabii wa Ishara Tanzania, bado tuko na mtumishi wa Mungu hapa katika studio zetu, tunaendelea kuuliza maswali muhimu. Mtumishi wetu, tunaendelea kumuuliza maswali machache hapa.
Aha.
Je, vipi kuhusu hatima ya makamu wa rais na chama chake?
Makamu wa Rais wa Tanzania, makamu wa rais ni Nchimbi, ni Emmanuel Nchimbi.
Sikiza swali hilo. Haya.
Kwanza niwasaidie watu ambao wana tabia ya kuangalia ya nyuma hawaelewi.
Aha.
Mnamzushia tu Nchimbi kwamba ametumwa kisiasa. Nataka niwaambie kwa matatizo Tanzania yaliyoingia, Nchimbi sio kwamba ana act. Kuna hapa karibuni amejitokeza akawa anasema watu wapiganie katiba, hawakumuelewa.
Ole wenu wa Tanzania msipomwelewa Nchimbi.
Amina.
Ole wenu wa Tanzania msipomwelewa Nchimbi. Nchimbi anachozungumzia nilishawahi kuzungumzia kipindi cha nyuma.
Amina.
Nilishawahi kuzungumzia kwamba kwenye hii nchi msichokijua ni kwamba hata rais mwenyewe, huyu rais aliyopo, mnapaswa mumuombee.
Amina.
Amjui nilikuwa namaanisha nini? Yaani rais mwenyewe pia ana uwezo hata kusema leo hii atangaze kila kitu, lakini hayuko salama akitangaza.
Amina.
Yaani watu wanafikiri rais ndio amebeba lile genge. Sikilizeni, mnapoambiwa
Sasa endelea kusikiliza kipande kile kinachomuhusu mwenyewe Nchimbi, hicho hapo mbele. Sikiliza hicho kipande cha Nchimbi.
ikipatikana katiba, kiukweli ni kwamba yeye mwenyewe atachukiwa na hao watu. Lakini lingine, yeye mwenyewe hivi sasa, huyo mwenyewe Nchimbi, mpaka inafika mwezi wa 9, yani yuko katika hali ya hatari tu, tena haswa kwenye masuala ya kiafya.
Nchimbi. Ehe. Umeona?
Yani manake ajilinde huyu mtu na alindwe, wale walinzi wake wamlinde kwenye swala la kiafya, wamlinde
Umeona? Unasikia maana sikiliza, unaelewa maana ya walinzi wake wamlinde? Afya hailindwi na walinzi. Hapa ilikuwa inamaanisha walindwe, alindwe kwa sababu ana hatari ya physical. Nimesema ana hatari afu nikasema pia na hasa ya kiafya, kwamba pia ya kiafya. Kwa hiyo uelewe vizuri hapo, walinzi wamlinde vizuri, manake physical ya kawaida kabisa kwamba anaweza akapatwa na jambo, awe makini. Alafu nikasema pia zaidi kabisa kwenye afya, maanake vitu gani?
vitu anavyokula anavyotumia, wamlinde, kwa sababu majira alionayo ni majira mazito ya 4.
Unasikia? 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 Unasikia?
Haya ni majira ya mashtaka, yani wanatamani kumshtaki, lakini utamshtaki vipi?
Unasikia? Unasikia?
Kwa sababu kuna waovu. Na mimi niseme hivi, Tanzania ishikamane iwe moja dhidi ya waovu.
Unasikia?
Waovu wafike mahali washindwe cha kufanya.
Ay, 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 ay.
Amina.
Nimemaliza kutoa hiyo shauri hapo, kwa sababu mimi naamini
Ay, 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 ay. Sijui kama sijui kama kuna kitu hujaelewa hapo kuhusu huyu mtu anaitwa Nabii wa Ishara Tanzania.
wananchi, mimi naamini niko ndani ya Tanzania na
Sijui kama kuna kitu, sijui kama umejaliwa una akili timamu, kuna kitu utakuwa umeelewa. Unaendaje kwa nabii ambaye anasema naona vilima, naona giza, naona nyumba linaanguka, naona watu wamekaa usiku wa manane, naona sijui kuna sijui joka limefanya hivi, naona si kuna mnyama na mapembe, sijui nini. Kwa nini usimwendee nabii ambaye anasema wazi? Yaani kwa nini usiende kwa nabii ambaye kila kitu kipo wazi? Every day nawaambia, kama kweli unajipenda kwenye maisha yako na unataka mambo yako yawe wazi, uyashughulikie vizuri kwa ufasaha, hebu fikiria kwa mfano Nchimbi ndio angekuwa ameniomba sasa, anataka kujua mambo yake. Si tayari taarifa zote hapa alikuwa ameshazipata. Unangoja nini wewe sasa ambaye mpaka leo hujamfahamu nabii wa ishara? Pole sana, pole, pole. Ni nabii wa ishara Tanzania. Kujua mambo ya maisha yako ni 0715 645150. Hiyo ni prophetic confirmation ambayo nabii wa ishara nilitoa kwa ajili ya mwezi huu nikiwa na watangazaji wangu wale kama unavyoona, na mambo yamekwenda kama nilivyosema na nilisisitiza, haya ndiyo yatakayotokea. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kufuatilia channel yetu. Tafadhali hebu subscribe hapo chini, hakikisha una follow pia kama ni kwenye nani hapo Facebook. Hakikisha hivyo vitu vyote unafanya ili kuanzia sasa taarifa zote unapata. Mungu akubariki sana. Mungu amekupatia nabii ili mambo yako yasisumbue tena, yaende vizuri.
tunataka Tanzania iliyotulia ambayo watu wote wanapata.
Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda sana katika hii nchi.
Naam, watazamaji
Mungu anatupenda sana katika hii nchi, na ndio maana tukapewa nabii ambaye hababaishi katika utabiri wake, ananyoosha maelezo bila shida yoyote, ili watu
tunaoendelea yetu kama unavyomsikia nabii wa ishara Tanzania akitiririka, bado tunaendelea kuuliza maswali kuhusu vipi kuhusu hali ya Tanzania?
waweze kupata taarifa za kweli ambazo hazina shida yoyote. Barikiwe sana na
Okay, yeah, na hilo swali la muhimu sana.
barikiwe sana na tujiunge tena katika unabii wa mwezi tena
Gwajima anawapenda
unaokuja ambao utakwenda leo tarehe 27, bado mapema, lakini pia niwakaribishe wale ambao mko maeneo ya Mbezi, Mbezi mwisho, piga namba hii hapa, fika kwenye kongamano.
sana. Kuwa kwa sababu
Tuna mgeni kutoka nchi ya Ghana na Kenya wapo katika ukumbi wetu wa LBC Nabii wa Ishara Tanzania Hapa Maramba Mawili.
katika watu
Mungu awabariki sana. Ninaondoka hewani, nimekuletea prophetic confirmation na bye. Barikiweni sana.
Kichwa Gwajima hawaiwezi.
Namba ya simu ni hii hapa, hii hapa. Namba ya simu ni hii hapa. Ukipiga hiyo unaongea na nabii moja kwa moja na kupata maelekezo ya namna ya kujua mambo yako yote. Mungu akubariki sana sana.